Habari, mimi naitwa Chiki Mchoma, mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania, nikiwa pamoja na waandamizi wanachama mbalimbali wa tasnia hii ya filamu, lakini wengi tuliokusanyika hapa tuko kwenye Chama cha Waigizaji Tanzania. Tumewaita tuseme neno, na neno letu ni dogo na jepesi. Tunasema tumekuja kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwa lugha yetu tunasema ametuheshimisha. Ametupa hadhi ya juu na ya kwanza nchini na duniani. Wote ni mashahidi, Royal Tour limekuwa tukio bora kabisa la kidunia kwa sasa. Dunia nzima kwa sasa hivi inajadili kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekifanya. Na sisi kwa nafasi yetu kama waigizaji tumeguswa kweli kweli, kwa sababu kwetu yeye ndiye muigizaji namba moja. Kwa hili ambalo amelifanya linaenda kutoa uelewa mkubwa kwa watu kuhusu tasnia hii ya filamu. Kwa wale ambao walikuwa wanajua ni mambo ya kawaida au ni eneo tu la kawaida, sasa wanaenda kujua namna gani eneo hili ni eneo rasmi la ajira, lakini ambalo linaweza kuwapa ajira vijana, wazee, watoto bila kujali umri, jinsia wala maumbile. Kwetu tunalichukulia ni tukio kubwa sana na ambalo kwa namna moja ama nyingine linakwenda kuamsha ari za kifamilia, ari za watu wote ambao tunaishi katika nchi hii, kuona kwamba kazi ya uigizaji ni kazi inayomfaa kijana mwenye kipaji, na yeyote yule ambaye anahitaji kuifanya apewe nafasi aifanye, kwa sababu Rais wa Jamhuri ni kinara katika kutekeleza hayo. Kuna faida gani basi kwa Rais wa Jamhuri kuyafanya haya? Tayari Rais wetu ameshakwenda kutuunganisha na makampuni makubwa ambayo ni hadhi ya kwanza ya kidunia wa utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo siku si nyingi nchini kwetu tutaanza sasa kupata utalii wa filamu. Hili ni jambo kubwa sana kwa nchi. Hatuwezi kulichukulia kwa udogo huo. Lakini ajira za vijana, wazee na watoto wanaokwenda kujiweka ndani ya tasnia hii, ndani ya talanta hii, watazidi kuongezeka na eneo hili linaenda kupata hadhi yake kamili ambayo kwa siku zote tumekuwa tunaipigia kelele ili ipatikane. Na mama ametuheshimisha. Pamoja nami, kama nilivyotangulia kusema, ninao wenzangu wengi. Pengine nisimalize maneno. Natamani angalau kwa ufupi nyote mpate ile fahari sisi tunayojisikia kwa Mheshimiwa Rais wetu kututendea hili jambo kubwa. Tunasema ametenda maajabu ambayo sisi tunayaeleza. Yaani kwa namna ambayo ametutendea kwetu tunaona ni fahari kuyazungumza, na yeye ajue amefanya kitu bora cha nchi hii, na sisi tutakipokea na tutakwenda kukizungumza na kukitangaza kila pale ambapo tupo. Waigizaji tunasema tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nimruhusu mwenzangu tafadhali, mwanamama Wema uko hapa, useme neno kidogo. Tutakuwa nawapisha hapa.
Okay. Assalamu alaikum. Habari za asubuhi, wakubwa shikamoni. Mimi sitosema mengi sana lakini tu ningependa kuongeza pale alipoongea kakangu Chiki kwamba mama kwa kweli ameenda kufanya kitu kikubwa sana kwetu, na kama alivyosema kwamba ametuheshimisha, na tunaenda kusema kwamba ile dhana ambayo ilikuwa inaongelewa kusema kwamba Bongo Movie imekufa, Bongo Movie haipo tena, Bongo Movie haisikiki, nadhani inaenda kuisha. Na sasa hivi tutakuwa wote tunatembea kifua mbele tukijivunia kwa tasnia ya filamu. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, na kwa ajili ya hii connection ambayo ametuconnect sisi pamoja na Hayo makampuni makubwa. Tunaona mwanga kwa kweli, nisiseme uongo, kwa sababu tunaenda sasa kujiona kwenye anga za kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunasema asante sana mama, tunakutegemea, tunakuamini na tunakupenda sana sisi kama tasnia ya Bongo Movie.
Master Nawab, tafadhali useme neno.
Okay.
Baada ya hapo Mama Hadija jiandae.
Salamu alaikum. Naitwa Dr. Cheni. Kama walivyopita wenzangu pamoja na mwenyekiti wetu Chiki Mchoma, wote kwa pamoja tunasema asante sana mama, na hatutamwangusha kwa sababu inawezekana kuna maswali wanasema mama ameshafanya jambo, je, nyinyi wasanii mmejipangaje? Labda niwahakikishie kwamba sisi tumejipanga vizuri, tulishajipanga siku nyingi sana. Tulikuwa tunasubiri mtu tu wa kutuanzishia, na mtu wa kutuanzishia tayari ameshapatikana ambaye ni mama yetu. Kwa hivyo sisi wasanii tupo tayari katika kuhakikisha kwamba tunafanya mambo makubwa mazuri, tukishirikiana na wizara zetu, tukishirikiana na wadau wetu. Tegemeeni mambo makubwa kutoka kwetu. Asanteni sana.